Hello, hello, habari zenu, habari ya jioni. Natumai mko wazima kabisa kabisa. Tunashukuru Mungu. He, lakini hii mambo ya Chiriku, sijui tuwaze tuseme kwanza ni mchawi, ni murozi, ni muuaji na ni malaya. Huyu Chiriku ni mtu ambaye hawezi akaeleweka. Sijui amekuja revenge kwa sababu aliharibiwa ndoa na Senior David. Hakuna mtu anaelewa ni nini huwa kinasumbua huyu mama. Kitu ya kwanza nimesema huyu mama ni muuaji. Vile mumesikia, si kama yeye alikuwa amepanga na hawa wauaji kina Bravo, na inaonekana si mara yake ya kwanza kupanga haya mambo ya kumaliza Senior David na pia kung'eng'ana ndio pia amuharibie ex wake. Ehe, DCI Frederick. Huyu mama mwenyewe mnasikia mpaka maongezi yake akisema kwamba yani Senior David hata angekufa tu, angekatwa sijui matako, sijui angekufa tu. Kitu moja anasahau, na hapa Europe tunasemaga attempted murder, na huyo mtu anafaa afungwe maisha yake yote, maanake hiyo ni attempted murder. Kitu ya kwanza alitaka kumumaliza Senior David wakiwa na huyo Bravo wake. Unajua kama ile bomu, kama si Mungu tu ambaye anaitagwa God of another chance, God of undescribable God. Senior David, kama hiyo bomu ingepasuka pale kwa ile room, ingeua watu wengi. Haingeua tu Senior David pekee, ile ingeua mpaka watu kwa ploti nzima, kwa sababu bomu ni bomu na bomu inapasuka na inapasua kila mahali. So now huyu mudada huyu muuaji, na ndio nimesema ni muuaji, angeua watu wengi, si Senior tu David peke yake. Na hii ni maneno inafaa ichukuliwe si msaha, lakini ichukuliwe ikiwa ni maneno ambaye iko very serious. Juu huyu dada ako on a mission, a mission to kill, to destroy and finish people. Kama mzee wake mwenyewe anatoa makidini, huyo nani anaitwa nani huyu Bravo, yeye ndio master of masters. Then what do you expect about this lady? Na ukiangalia pale, si vile tu ati alikuja tu kuitwa pale kwa ploti ati sijui nini hiyo siku moja. Hiyo message imeelezea vizuri, ni kitu ambayo imekuwa ikiendelea, ni kitu ambayo walikuwa wakipanga. Now, what do you think will happen? Pale hivyo alikuwa anachati na ile simu kila wakati, labda already asha alert Bravo kwamba wamepatikana. So hata akipelekwa pale kwa jela, kuna vile atafuatiliwa, yani ndio akuje atolewe na huyu mumewe ama kipengere wake Burukenge. Kama vile huwa anasema Burukenge, mimi nasema kipenge, kipengele, kwa sababu they believe that they are above the law. Ehe, they are above what? Above the law. Sasa akiwekwa pale ndani atakuja atolewe kwa sababu they think they are above the law. But there is God in heaven. There is God in heaven. Na huyu mwanamke kila wakati anachukulia tu like, wewe unataka kunipea mimba ingine. Yani maneno ambayo imemleta pale si maneno ambaye anataka kuongea. Ako tu na mahasira ya kuwekwa mimba na akaachwa. Na mtoto alikataa kutoa DNA. What is this problem of this lady?
Haya, mara ya pili nimesema huyu mwanamke ni malaya. Mwanamke huyu mwenyewe alimchiti Fred. Na hata hakuachia hapo. Mwanamke alikuwa analala na baba yake, biological father. Nyinyi wote mlisikia kutoka kwa message. Alikuwa analala na baba yake. Now you understand why I say huyu mwanamke pia ni malaya. Yani hakuna kitu yote, yani ana matendo yote, matendo yake yote ni kama matendo ya kishetani tu. Na ndio nilisema jana kwa comment nikasema she need to repent na confess sin yake, Mungu amsamehe. Manake madhambi kweli hakuna mtu ambaye ako perfect. Dunia hii hakuna mtu ako perfect. Kila mtu ako na dhambi, hata mimi niko na dhambi. Kuna maneno pia naweza nikayasema hapa na hiyo ni dhambi. Na ndio ninajirectify. Hey, hebu sikia mpaka nimeongea English. Hey, nimeongea English. Now mtu kama huyu lazima tujue ni vipi anaweza akae jela, akae jela kabisa kabisa kabisa. Maanake huyu si mtu wa kukaa nje, huyu ni criminal. Inaitwa ile gaidi sugu. Hii ndio ulikuwa unasikia ile wanaitwa wanogo. Maanake huyu anakukulia ukiwa ndani. Kama alimanage mpaka akaweka mama yake ndani kwa jela, huyu mwanamke huyu kipengele huyu CHRIKU huyu aliweka mpaka mama yake msasi kwa jela, aliwekea mama yake bangi. Mama yake akakuja akawekwa ndani, sijui aliwekwa sijui miaka ngapi akae huko kwa jela kwa sababu alipatikana na bangi. Lakini huyu ni mwanamke alimwekea mama yake bangi ndio aweze kuendelea kulala na baba yake mzazi, biological mother, biological father I mean. Si huyo ni malaya? Na tena pale alimchiti Fred na askari mwenzake mpaka watoto ina nini, akasema mpaka watoto si wa huyu. Yani unalea hata nyinyi wanaume kuwageni serious. Ukipata mwanamke hata akikwambia mimba ni yako, fanya DNA. Siku hizi hata DNA inafanywa hata mtoto akiwa bado kwa tumbo, kabla hajazaliwa, unborn baby. Do a DNA if you have a doubt. Fanya DNA ndio uweze kufanya nini? Kujua huyo mtoto unalea na akizaliwa ni wako, ama utakuwa ukilelea mwanamke kipengele mwenzako. Now you know, you know. Mwanamke huyu nimesema ni gaidi. Anaweza kuwa anasema anajificha kwa hiyo bra, anasema anauza bra. Mwenyewe hata hana bra, alikuja bila bra. Na matiti zikiwa zimefunguliwa, ziko market. I think hiyo ndio bra huwa anauza. Bra, hana bra, matiti zimekuja tu zimesimama. Kipengele. These people, they don't care, like ati akiwekwa jela anajua atatolewa kwa sababu wako above the law. But what I know, there is nobody who is above the law. They need to be jailed. Yani wakae huko kwa jela, waosee huko, kwanza awekwe ile kamete, inaitwa kamete ile ya wamama. Mpaka hiyo mdomo yake kwanza ipungue. Ako na kiburi mwanamke. Hata nimempenda dada yake. I'm sorry to say that. Dada yake anaonekana yeye tu ni kukurwa tu. Yeye ni wa kukurwa tu na landlord. Aachiwe mali wote. Yani wote tu ni tumaraya fulani. Lakini dada yake yeye anakurwa tu. Yeye hata hakuna mahali amehusiana na magaidi. Yeye hata hajui anything about anything. Yeye mwenyewe hata alikuwa hajui Fred alikuwa na huyu kipengele wao. Alikuwa hajui nothing and nothing. And now you can see now what is happening. It is very crazy, it is very devastating. Na huyu kijana pia ninaweza nikamtetea pia huyu soja. Anaitwa Watchman huyu. Somehow naweza nikamtetea.
Anaonekana ni kamrefi fulani. Na vile ni kamrefi fulani, yeye hata akipewa 100, imagine 100 umuuze mwenzako. 100, 100 tu umuuze tu mwenzako. 100 uue watu kama 20. Maanake Senior David angekufa peke yake. Angekufa na watu wengi kwa hiyo ploti. Juu nyumba ingechomeka, juu kila mtu nani ajui mambo ya bomu. Bomu ikitaruka, inataruka na inatarua ile nyumba na inaenda inatarua nyingine na mtu yoyote ambaye ako karibu. So huyu kijana mwenyewe anafaa apelekwe tu rehabilitation, we, hiyo ni Norwegian. Anapelekwa rehabilitation, afanyiwe yani counseling na aweze kukalishwa chini, aongeleshwe kama kijana, ndio aweze kujua mambo kama hayo hayastahili. 100 tu. Hebu imagine 100 hata siku hizi utanunua mboga sijui na ni hata unga. Utanunua hata ile dina, hauwezi ukanunua dina na hizo nini, na hiyo 100. It is not possible. Labda uende ukunywe chapati moja, na sijui chapati niliona chapati moja ni 40. Kikombe moja ya chai sijui niliona ni 30. Last time mahali nilikunywa huko na ni kwa street huko. Si huko kwa 5 star, kwa 5 star hiyo 100 hata itoshi hata juice. Juice yenyewe ni 700. Sasa 100 unapewa na unaambiwa unyamaze na huyu kipengere. Na unaambiwa uende ukakunywe ukajitoe rock. Ujitoe rock na 100. So somehow huyu kijana ako innocent, but anafaa akuwe adiscipliniwe ndio aweze kujua nini. Ndio aweze kutoka ile nini, hiyo nini, hiyo maneno ya ukiwa watchman lazima ujue mtu anaingia na anaingia kwa wapi na anaenda kufanya nini. Tena unaona watu vile wamefaa, kwani walikuwa wamekufunga macho? Watu wamefaa, unaona hawa ni wakora kabisa. But yet you allowed them to go in. Alafu yu lady pia anajua dada yake ni mkora, dada yake ni mkorofi, ana mambo mbaya, hata yeye mwenyewe amesema amekuwa akimkanya. So now here is so many things to look at. Juu mwanamke ile kitu mimi naangalia anafaa achunguzwe vizuri sana, hata si kuchunguzwa. Ni achunguzwe na acharaswe, apewe viboko, viboko kem kem. Asimudhalao DCI Frederick kwa sababu saa hizi si mume wake. Huyo si mume wake, huyo tu, huyo alikuwa mume wake, lakini saa hizi it is a serious business. Huyu ni askari, ni officer, and he's not there kuongea maneno tu sijui ya mapenzi. Now is a serious business. Hapo hata kama ni kofi angechararua kofi. Senior David yeye anakuwa haraka na mkono yake, chua, mkono yake iko rahisi, tua. Juu bado huyu Chiriku anafikiria anapembereswa na huyu. So anyway, what I will say is Chiriku afungwe na afungwe Kamiti. Si mahali anaenda kutoka ofio ofio, maanake huyu ni dada anaonekana amefanya maovu mengi, lakini siku zake 40 zimefika. Siku zake 40 zimefika. Now it is time for her to suffer. Oh. It is her time. Maanake saizi angemuua hata huyo alikuwa anamuita sijui baba ya mtoto wake, amuue baka nini inaitwa waje? Amuue baka Senior David na auwe kila mtu. Hiyo ndio ilikuwa maono yake. Juu bado ako na uchungu, aliharibua ndoa. Ndoa ni hii, anasema aliharibiwa na yeye ndiye aliharibu kuwa na mwanaume mwingine. Kama hangekuwa na mwanaume mwingine, ndoa ingeharibika aje? Ndoa ingeharibika aje? Lakini hii ndoa imeharibika kwa sababu alipatikana akiwa na mwanaume mwingine. Ha? So huyu ni mwanamke, afai kukaa nje na watu wengine, anafaa kukaa ndani, manake huu ni mnyama. Mtu anaongea ni kama nini anahara. Mtu anaongea ni kama yani ako above the law kwa sababu wako na nini na pesa. That is very wrong. Very wrong. Chiriku, if you happen to hear this me, I am MK, I am Mama Yao, I am Mama Analyzer. And I mean that you should be jailed forever. Haufai kukaa nje.
Ende ukanyonyesha mtoto wako Kamiti. Manake ungeua, hiyo ni tunasema attempting murder. Ungeua watu wengi sana. Na hiyo ndio ilikuwa maono yako, mungekuwa sasa hivi mnapiga makofi. Lakini Mungu wa Senior David, Mungu wa DCI Frederick amewaokoa. And we thank God for that. These people shall serve God. These people shall serve people justice. And I am saying thank you to Almighty God for saving these people. Juu saizi mungekuwa mnasherekea huko sana. Mshindwe kwa jina la Yesu.